Tuko Kenya, tuko Kenya.
To sustain their movement.
Movement ya Natembeya ya Tawe ilifika wapi? Si Natembeya alikuja na Tawe movement. It was all over. Mpaka tuliona Natembeya is the next president. Si alichochwa. Where is he? Hayuko.
They lost. Sifuna pia amekuja.
Wacha hata Sifuna. Malala. Where was Malala akitoka? Alisifiwa mpaka akaambiwa yeye ni hero. Akitoa maplay.
Maplay zake.
Where is Malala today? So I want to tell you, hii Linda Mwananchi by mwezi wa 8 utaiona tena.
Finished.
Hii ni hewa inapita. Kwa Kijaluo tunasema ni nyawawa.
Nyawawa.
Nyawawa. Unajua ikipita nyawawa in Luo, ikipita lazima watu wapige vitu. Ni kelele.
Wananchi wana sauti huru. Hapo kanasema kina hii Linda Mwananchi Nyawawa.
Hewa hii. Hii inaenda.
Hii inaenda.
Wapige rally ingine tuone, alafu wapige ya tatu. Hata I want to urge the government wasiwatupie tear gas. These people are going nowhere.
Tear gas walitupia au walijitupia?
Hao ndio walijitupia. Uliona polisi wakitupa tear gas? Walete video. In fact hata wanafaa kustakiwa kwa kuua kijana. So I want to tell you, hii movement ya Sifuna na Babu, hii ni hewa. Haitafika mwezi wa 8 na nimekuambia. Because unajua wenye wanawafund pia there is something which they are testing.
Yes.
After wameona you guys are not feeling the promise that you gave us, watadropiwa. Na kitu pia inawadanganya nao, wataenda pale waanze kusema pia sisi tuna fit kukua party leaders, now we want this and this. Hapo ndio taoshwa. Let me just tell you, DCP ilikuja na wave kama ya kina Babu.
Yes.
Where is DCP today?
Imetulia.
Kalonzo, kwa nini Kalonzo amenyamaza?
Yeah.
Si hata yeye ameona hiyo team anaoshwa already.
Yes.
So hii team ni kupita inapita.
Yes.
Yes.
Ninaona hapa Heikal G9C. The guy is probably paid to be on the show. He should be thankful. The show ain't popular. His arrogance could have been exposed. What? Unaona tango hivyo? Unaona tuongo hivyo?
Boss, huyo ni mwenye anaona. Sitaki hata kurespond to that person. Can he prove beyond reasonable doubt nimelipwa to be on the show?
Anasema uko na majani.
Mwambie akuje to debate na yeye na nimshinde.
Joseph Maili wanasema toweni hii takataka hapa. Ai, huyu jamaa anaongea mambo mabaya sana. Shindwe kabisa. Anyway, hata ndugu yangu, Babu Owino na tunaona Sakaja. Tukuja Nairobi County kidogo. Tunaona Sakaja saa hii nimeona kumekuwa na post. Iwe radhi. Tumeona kumekuwa na post pale and Sakaja ametransfer some of the responsibilities of Nairobi County to the national government. What is the impact of that kwa siasa yake?
You see, Sakaja, kusema ukweli, Sakaja is incompetent. Sakaja ameshindwa na kurun Nairobi. And the honorable thing he could do is to just resign and go home. And this, I normally say it, leadership needs education. Kusema tu kweli, Sakaja akikuja ulisikia degree yake mara ni ya Teams, mara ni ya UN, na UN hakumaliza. So let me tell you something. The problem with Kenyans, wanga tuna elect dealers ya kwamba they are leaders.
Yes.
The moment we'll start identifying leaders, we will go far. But Sakaja has proved beyond reasonable doubt that he is incompetent. Boss, leo tembea Nairobi CBD. CBD inakaa Gikomba. Mimi nikitembeaga town naiita extension ya Gikomba. Leo utoe mzungu ama mtu yoyote mwenye hajai kuja Kenya, leta yeye Westlands, alafu peleke huko Upper Hill, alafu mrudishe CBD, then upeleke kwa hoteli umuulize hizo places tatu nimekutembelea, nimekupeleka, gani unaona ni CBD? Si atakwambia either ni Westlands ama huko nini Upper Hill. Nairobi CBD is out of order. Na mimi nilisema nikipewa hata governor, I can say sitaki governor ya kurudia, nikuwe one term na nimerekebisha.
Wewe mwenyewe.
Nirekebishe Nairobi. Why?
Ai. Toa poster.
Hatuwezi kuwa na town, hatuwezi kuwa na town yenye hawkers wako kila mahali.
Toa poster. Sema vote.
Kwa pavement utatembea wapi? Ukienda kwa barabara kuna motorbike, ukienda kwa barabara kuna gari, ukienda kwa barabara hapo bado kuna wale watu wa kusukuma trolley.
We need an order.
But now, my good friend, the question is, now Sakaja out, who in? Who's going to replace Sakaja?
We have proper men, we have stronger men and women who can lead Nairobi. One of them, if Kidero can decide and to come back. By the way, Kidero has registered in UDA, he will be back.
Yes.
Kidero is a gentleman who can lead Nairobi well. We saw it. Since Kidero atoke, umeona order in Nairobi. Tuseme tu kweli. Kidero was the first governor under new constitution. Then he tried. By that time, he was just building structures for the devolution. But he delivered. So hawa wamepata two structures wanashindwa kuimplement. Then again, for us to make Nairobi better, we need thorough restructuring of the Nairobi County. Because when you go to these offices, unapata kuna kazi zimejirudia.
Yes. Yes.
So we need to restructure. Ndio tutoke na double kazi inafanywa, kazi moja inafanywa na watu kaa 10.
But aha, kitu sisikii ukisema ni Babu Owino.
Babu, Nairobi nishatoka nikasema Babu akiwa chama ODM na apewe ticket.
Mbona utaje? You will consider.
No, akipewa ticket ya ODM, Babu will be governor ya Nairobi.
And Babu was complaining, anasema mimi sioni kama nitapewa ticket.
Kwa nini ashaogopa? Unajua Babu tangu aanze politics.
Anasema ameingia baridi.
Unaona Babu, huyu Babu na Sifuna tangu aanze politics wajaienda nomination ya chama. Wanapewanga ticket direct. Sifuna alipewa ya Kanduyi direct. Nairobi ile ya kwanza Senate alipewa direct. Hii ingine pia baba alimpatia direct.
Ngoja, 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 ngoja. Hapo kanasema hapa Sifuna na Babu ni watoto wa Cerelac.
Wajaienda nomination, wajaienda nomination ya chama, wajue nomination ni nini ya chama.
Wanakula tu Weetabix ya ODM.
Niambie.
Baba analisha wao Weetabix.
Sifuna na ni Babu akienda Embakasi East ya kwanza alienda nomination na nani? Na hii ya pili 2017 alienda na nani? Na 20, I mean 2017 na 2022 Babu alienda na nani? So sahii ashaogopa, anajua governorship ya Nairobi he will be subjected into nomination, and upon subjection to nomination he will see dust.
Ngoja. Hekala anasema hapa, I can assure you, Bwana Abok, I can assure you, kwa sababu sidhani ni mimi. I can assure you ODM itaenda na youthful leaders.
Boss, I'm a youth. Na sipigi vita yote kijana mwenye anataka kuchukua chama. But you must bring discipline in the chama.
Into the party.
Huwezi kuwa tu ati unataka kuchukua chama tu from nowhere.
Abok anasema, anaitwa Kingsbridge, anasema this guy is out of touch. A rude shock awaits you.
Ah, no. Boss, tuko hii Nairobi.
Anasema tuko.
Hii Kanairo tuko. And let me tell you something. Voters wa Sifuna ndio voters wa Babu. Majority of them are Gen Z. Research juzi tu imesema Gen Zs hawako kwa hawachukui kura.
Yes. Yes. Yes.
Remember, Babu needs voters za wazee na anataka voters za millennials. So kama millennials ndio wasikizi, nani atakupigia kura?
Na juzi kulikuwa na IEBC ilikuwa imetoa zile continuous voters registration.
Yes.
Na one of the major situation that arose there was that the Gen Zs were not registering. So someone was telling me, base commander, hii maneno yote ya kina Babu Owino, shit, hii tutapita tuna upepo. Hakuna kura hapo. Hakuna kura.
See now, don't you see now you're coming back to where I was telling you that e-movement ni hewa, ni kitu inapita.
Hakuna kura. Hey.
But I want to tell you, kama Sifuna believes in himself, ya kwamba he can be the next senator of Nairobi, akuje chama na tulete Jalas kwa chama, waende nomination na wengine wenye watakuja waende nomination together, tuone nani ataosha nani.
Yes. Watakuja NDC.
Boss, ni venye tu hatuna time.
Watakuja.
I can just count for you ya kwamba vote za Sifuna ni hii na vote za Jalas ni hii. Jalas ataosha huyu Sifuna, I'm telling you.
Swali hapo ni swali mzito ni je, will they even step into that NDC?
That is thing.
Nimeona Sifuna kidogo kidogo anaonyesha kubabaika.
Boss, si waliitisha, walisema NDC iitwe. I want to tell you, if you can remember, Sifuna alikujaje kwa chama?
Yes.
Sifuna jaienda NDC akachaguliwa akakuwa SG wa chama.
Baba amekuwa akipostpone NDC, NDC, but ameendelea tu akienjoy.
Yes. Yes.
Remember waliwekwa watu wangapi? SG, if you can remember.
Yes.
Wakati Sifuna alikuwa anawekwa, tulikuwa na Elizabeth Ongoro na Agnes Zani.
Yeah.
Baba was telling us, Agnes Zani akienda na chama huku, Sifuna ako na yeye. Sifuna akienda huku, Ongoro ako na yeye.
Yes.
So hao walichokoza nyuki. Na nyuki imemwambia tuko na sherehe. Kujeni mahali tuko.
Kuja.
That is NDC.
Dojo Babel.
Sasa hapo ndio watajua chama bado ni baba, tutasikiza atakiwa kwa kaburini.
Ladies and gentlemen, it's getting really good here. Kwa hivyo unasema jamaa hata watafika NDC.
Tunawish wakuje, tunataka wakuje waone venye NDC wanga inafanywa.
Wamesikia tu.
Maybe wajai kuja ndio wakuje waone. Hakuna men in black. We will just vote peacefully.
Kwa hivyo baba itakuwa pale watakiona.
But I want to tell them, whoever thinks that he can outdo Daktari Oburu Odinga, arudi tu afikirie mara mbili. We will elect Oburu Odinga.
Now as we wind up, Linda Ground imekuwa pale kila wametembea.